So why don't we do the same thing? If you are getting materials from somewhere else now.
Wangu kupitia serikali ni kwamba watu support license yetu imekuwa bei kali sana. Tunakata license 250,000. Tungeomba at least hiyo license irudishwe kama 100,000, na pia tunaomba pia governor wetu, license yetu ya scrap tunalipishwa 100,000 na tunasumbuliwa sana na watu ya county, watu wa county. Tungeomba hiyo license irudishwe 10,000 vile ilikuwa, sababu maana serikali kazi yake ni ku make sure ama kusaidia watu wake wapate kazi, sio kuwahujumu ama kuwawekea kodi iwe juu sana washindwe kufanya kazi. Sisi tumeandika watu karibu watu 300,000 kwa hii kaunti yetu ya Nakuru. Kwa hivyo wale watu tunasaidia indirect ni karibu watu milioni 1. Kwa hivyo sisi tumechangia sana upande ya economy. Tungetaka pia hata serikali itusaidie na isaidie hii watu wa scrap, ni watu wanasaidia economy sana. Watu wetu wameamua kwamba watachunga mali ya serikali na hakuna mtu atakubali kwamba kuona kitu ya serikali ikiguzwa. Kuna watu ambayo wanatusumbua, wale hawatosheki. Kuna watu wanataka kukula mali ya bure. Hawa ndio tu tunakasana na hawa, na tukijua mtu anaiba vitu ya watu ama anaharibu mali ya serikali, tunakaribiana naye, tunang'eng'ana naye ama tunamchukulia hatua kali kwamba ndio association yetu iwe na nguvu. Tuko na maoni pia ya kutengeneza sacco. Hiyo sacco tunataka kutengeneza itasaidia members wetu sana, kwa vile tutakuwa pengine tunasanya kila mtu 1,000 moja ama mbili mbili, na utapewa sacco, utapewa loan kulingana na nguvu yako. Kwa hivyo ndio inafanya tuone sacco zingine zinaendelea kama za walimu, kama za watu wa soko, kama za watu wa pikipiki wako na sacco zao. Kwa nini sisi watu wa scrap tusiwe na sacco yenye itakuwa inatusaidia?
Kwa majina naitwa Evans. Nasema ingine ya kwanza tunapata challenges Naivasha kwa sababu kuna mambo mingi sana huko, kuna machuma mingi ambao kuna construction zinasema unaweza letewa chuma hata pengine na magari, ukifikiri ni chuma pengine ni genuine kwa sababu umeona gari, ama pengine unaletewa chuma kwa hizo makampuni, unakuta unashikwa na unalipa pesa mingi. Sasa ningependa serikali pia ama tukuwe na mpango fulani ambapo tutakuwa in case of hii chuma tukiipata, ama kwa hii kampuni tuwe na barua hiyo kampuni, hiyo chuma imetoka kwa kampuni na hii barua iko permitted kuwa imetoka kwa hiyo kampuni, ukiinunua ukuwe genuine.